Leo inaweza ikawa ni siku ya furaha sana kwa Watanzania pamoja na watu mbalimbali ambao ni mashabiki wakubwa wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Baada ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kuachana, kuna interview mbalimbali ambazo zilifanyiwa na watu walikuwa wanaulizwa, ukitaka leo hii Diamond Platnumz aweze kurudiana na moja kati ya wapenzi wake ambao ameachana naye, ungemchagua nani? Watu wengi sana, zaidi ya asilimia 80 walikuwa wanasema angemchagua Zari the Boss Lady kwa sababu Zari ana kila sifa ya kuitwa mwanamke, kwa sababu hata hivyo Zari inasemekana kumpendea Diamond Platnumz pesa zake, wala hakupenda umaarufu wa Diamond Platnumz kwa sababu Zari alikuwa na mume ambaye tayari ana pesa nyingi. Ivan the Don alikuwa ni mtu ambaye ana hela nyingi, ana kila kitu ambacho Zari alikuwa anahitaji. Hivyo basi kati ya wanawake ambao inasemekana walikuwa wa upendo wa kweli kwa msanii Diamond Platnumz, basi Zari the Boss Lady anashika nambari 1. Hivyo basi ndio sababu ya Watanzania mbalimbali, watu mbalimbali kutoka East Africa walikuwa wanawishi sana Zari the Boss Lady aweze kurudiana na Diamond Platnumz. Na mpaka leo hii mwaka 2020 imepita zaidi miaka miwili tangu Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady waweze kuachana, lakini kuna jambo kubwa sana ambalo limetokea siku ya jana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, na sio jambo moja tu, ni zaidi ya mambo matatu ambayo yametokea na ni kiashiria tosha kabisa kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady sasa hivi mambo yao yapo sawa kabisa. Hii yote imeanzia baada ya msanii Diamond Platnumz alivyotuelezea kwenye interview kwamba aliwasiliana na Zari the Boss Lady na wakafikia mwafaka kwamba baada ya corona kuisha basi mambo yatakaa sawa kati yao, na sasa hivi tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady mambo yapo sawa. Lakini kuna mambo yametokea siku ya jana. Inakuwaje hii? Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali subscribe, lakini pia sikiliza habari hii mpaka mwisho uweze kujua ni nini kimetokea. Jana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram ambao ana followers wengi sana, aliposti video ya kwanza kabisa ambayo ilimuonesha yeye Diamond Platnumz anaongea video call pamoja na mtoto wake wa kike anaitwa Tiffah. Lakini kwenye hiyo video call Diamond Platnumz alikuwa anamfundisha Tiffah jinsi ya kucheza wimbo wao mpya ambao unafahamika kwa jina la Karantini, na mpaka sasa hivi kuna watu wengi sana wanacheza video mbalimbali na kutupia kupitia mtandao wa Instagram. Sasa Diamond Platnumz alikuwa anaongea na Tiffah kupitia video call. Lakini baada ya muda mchache tu Tiffah pamoja na Zari wakamtumia Diamond Platnumz video ambayo Zari alifanya kama surprise appearance. Baadaye alionekana kwenye ile video akicheza pamoja na Tiffah. Sasa kwenye hiyo video msanii Diamond Platnumz moja kwa moja akaamua kuiposti kupitia mtandao wa Instagram kama video ya Quarantine Challenge. Baada ya hiyo video, pale chini kuna jambo la pili ambalo limeshtua mashabiki sana, baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz akaweka emoji au ishara za pini kwamba ile ni kitu ambayo mama Diamond Platnumz alifurahia sana kuona Zari anacheza na mtoto wake vile, lakini pia kuona Diamond Platnumz amemposti Zari the Boss Lady ni kitu ambacho mama mzazi wa Diamond Platnumz amefurahia sana. Baada ya Zari pamoja na Diamond Platnumz kuachana mwaka 2018, kuna posti moja ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram akimwagia sifa nyingi sana Zari na akimsifia kwamba ni mwanamke msafi sana jikoni na ni mwanamke ambaye anajua kupika sana akiwa jikoni. Hayo ndio mambo ambayo mama Diamond Platnumz ilionekana aliyependa sana kutoka kwa Zari the Boss Lady. Lakini sasa hivi kuna kila dalili ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kurudiana, na hiyo inamfanya mama Diamond Platnumz aweze kufurahia sana, kwani mama Diamond anataka mwanamke ambaye ana sifa kama za Zari aweze kuwa na Diamond Platnumz kama mke. Huenda sasa hivi mama mzazi wa Diamond Platnumz anafurahia sana kuona mambo hayo, lakini pia Moja kwa moja kupitia ukurasa wa mume wa mama Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Uncle Shamte aliamua kuposti hiyo hiyo video ikimuonesha Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady wakicheza, na kwa chini pale mama Diamond Platnumz akaenda kucomment alama za upendo kwamba amependa kumwona Zari pamoja na mjukuu wake wanacheza. Hii inaashiria moja kwa moja kwamba Zari na Diamond Platnumz sasa hivi mambo yao yako sawa. Lakini kwa pale chini kuna comments mbalimbali za mashabiki, zaidi ya comments 3,000, na hiyo video ina zaidi ya watazamaji 255,000 ndani ya masaa 10 tu tangu Diamond Platnumz aweze kuiupload. Sasa kwenye comments za mashabiki mbalimbali wanasema Diamond Platnumz bwana, kama mumerudiana basi utuambie mapema tu, kwa sababu watu tuna pressure pamoja na mzuka, tujue nini hatima yenu. Lakini pia kuna comments mbalimbali. Kuna hii hapa comment inasema Diamond Platnumz sasa hivi kama umerudiana kweli na Zari, basi harakisha sana muweze kufanya ndoa, hiyo ndoa mkafanyie Kigoma. Hiyo ni comment ya shabiki, na watu mbalimbali wamekuwa wakiongelea ishu nzima ya Diamond Platnumz kumposti Zari the Boss Lady. Sasa hivi msanii Diamond Platnumz anachohitaji kufanya ni kurudiana tu na Zari the Boss Lady, kwa sababu Diamond amepitia wanawake wengi sana wazuri na watu wengi sana tukahisi kwamba huenda atafunga ndoa na mwanadada Tanasha Donna, lakini haikuwa hivyo. Sasa tunasubiri kuona sasa hivi msanii Diamond Platnumz aweze kufunga ndoa na Zari the Boss Lady. Hicho ni kitu ambacho watu wengi tunasubiri, kwa sababu Diamond na Zari wamekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi kama ni kweli basi wamerudiana, hakuna haja tena ya kuangaliziana, kwa sababu wamekaa muda mrefu pamoja na wanajuana vizuri tabia zao. Hivyo basi itakuwa ni jambo la muhimu sana na la muhimu zaidi Diamond akirudiana tu na Zari the Boss Lady, basi sasa hivi iwe ni ndoa moja kwa moja. Kuna comments mbalimbali hapo chini, lakini pia kama mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber TV una mawazo gani na una maoni gani juu ya Diamond Platnumz kuendelea kuwa na ukaribu mkubwa sana na Zari the Boss Lady? Hapo chini ni nafasi yako wewe kuandika komenti yako yoyote, lakini pia nimshukuru kila mmoja ambaye ametoa nafasi yake na kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema ukiwa unaanza wiki jipya kabisa, wiki la mwezi wa 6. Asante sana na uwe na wakati mwema.